Wakitoa maoni yao, wananchi hao wakati wakizungumza na ZBC kuhusu hatua hiyo, wamesema ni nzuri kwani itasaidia kuondokana na changamoto za maji kulingana na siku za nyuma. Wamesema mbali na mafanikio hayo, wamekuwa na matatizo ya kutuama kwa maji kutokana na ardhi yao kuwa ya unyevu, na wameomba ZAWA kufukia mtaro wa kupitishia maji ambao unaweza kuleta madhara kwao na kwa watoto wanaocheza katika maeneo hayo.
Lakini kwa jumla kazi inakwenda vizuri na jamaa wako active, spidi na hakuna changamoto mpaka sasa hivi, labda zinazotuvunja moyo kwa ufupi.
Ujenzi wa mtaro tumeupokea uzuri, tunaishukuru serikali yetu ya Mapinduzi. Lakini kutokana na hali, huu mtaro una changamoto zake. Changamoto zilizokuwepo katika mtaro huu, hili ni sehemu la nyevu, yanatoka maji juu, wenzetu mitaro maji yao wanaotumia yanachuruzika huku kutokana na majumba makubwa yote, hii sehemu imekaa level hivi. Sasa kutokana na hali, maji yanayotoka kule yanateremka huku, na huu mtaro umejengwa boksi.
Ni wa nini? Ukatueleza kwamba huu ni wa maji. Kwambia mbona hamjawa tayari? Utafukiwa leo? Akasema huu ufukiwi leo mpaka Jumatatu watapokuja wenyewe ZAWA. Jumatatu iliyopita hiyo. Lakini hadi hii leo ishakuja Jumatatu nyingine na nyingine, mpaka leo mtaro hujafukiwa. Na dimbwi ndo kama hilo hapo linavyoonekana. Kuna watoto wa miaka 3, 4, 6 wapo wanazunguka time zote.
Baadhi ya mafundi wanaojenga mtaro huo wamewataka wananchi kuwa wastahamilivu katika kufanikisha ujenzi wa mtaro huo na kuahidi kukamilisha kwa wakati.
Naona kama ikinyesha kama sasa hivi itakiwa imwagwe zege tangia asubuhi. Kwa hiyo mvua imenyesha, tumesitisha.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.